Watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, happy Madaraka Day, happy new month of June. Laikipia County Nanyuki, Jumatatu ya tarehe 1 Juni ililipuka. Na kulipuka kwenyewe wananchi walikataa kitu ambacho kinaitwa Ebola Center ambayo inajengwa, ukipenda Ebola Quarantine Center, ambayo William Ruto na Marekani walikwisha tia sahihi makubaliano ambayo yalifanyika chini ya maji, na wananchi wamekataa kabisa kujengwa kwa Ebola Center mahala ambapo ugonjwa huu unaweza ukalipuka uwashambulie wananchi, na ugonjwa huu ni mbaya. Kinachowakasirisha wananchi, mtazamaji wangu, ni hatua ya serikali kuamua kufanya jambo bila ya kushirikisha umma. Unajua Rais William Ruto sijui yupo na madharau au anaona kwamba wananchi watapiga kelele siku moja mbili tatu alafu wanyamaze. William Ruto akiona pesa anaweza kauza nchi yetu ya Kenya.
Bora Ruto apewe pesa, anaweza kutuuza sisi wote kwa shetani mwenyewe. Unajua wakati alipeleka polisi wetu Haiti, ilikuwa kwa sababu alipewa nini? Alipewa pesa, si ndio? Saa hii amepewa pesa na Marekani, wanamwambia Marekani wenyewe wanasema tunajua wale watu wako na hiyo ugonjwa wa Ebola ni watu wetu. They are American citizens. But they are not being allowed back into their own country because the American people need to be protected from Ebola. Then there is this character somewhere mwenye akipewa 1.7 billion shillings anasema leta hiyo watu. Badala ya waambie we as a global community our best response ingekuwa tuambie watu wa Marekani hii pesa yote ya kwamba wapelekee Rais Tshisekedi hiyo pesa wa DRC, tuhakikishe kwamba DRC wako na capacity ya kuhakikisha hiyo ugonjwa haitoki kwenye mipaka ya DRC. Lakini yeye anasema tuingize watu kwa ndege tuwalete Laikipia. Hiyo sasa ni uamuzi aina gani? Ndio maana sisi tunasema Ruto must go.
Cha kushangaza, he never engaged the residents of Nanyuki, of Laikipia, ukipenda Kenya, kwamba ataleta wagonjwa wa Ebola Kenya wakuje kutibiwa wakishirikiana na Marekani. Kwa hivyo kitu ambacho kinakasirisha wananchi, hawakufanyiwa kitu ambacho kinaitwa public participation. Sijui kama mnanielewa mpaka hapo. Na kitendo hichi ndicho kiliweza kufanya wananchi kuingia barabarani.
We are here to categorically say hell no to an Ebola quarantine facility in Nanyuki. It is right at our doorstep, it is right in town, and from what we are seeing in the news about Ebola, how is it that the Americans say they don't want to touch this thing? They want to stay away from it. Yet we are the ones who think we are Wakanda, that we are going to step up and fight Ebola. We are saying hell no, take that facility to DRC, take it to where it's needed. Hii Nanyuki tumesema we are going to unite old, young, both Gen Z, one term, two term, everybody in Nanyuki. We are going to completely reject this Ebola facility being built, not only in Nanyuki, but the entire Kenya.
Leo hakuna mtu anakataa kukuja maandamano. Hakuna kitu ya mtu imeharibiwa, hakuna mtu yote ameumia. It's a very very peaceful maandamano, yani peaceful march. Sisi tunasema tu Ebola tumekataa.
Kitu ambacho mnapaswa kujua, William Ruto huwa wakati mwingine anachukulia kwamba atafanya maamuzi, Wakenya wapige kelele leo, Wapige kelele kesho, alafu kesho kutwa watanyamaza, au watumie nguvu ya polisi kunyamazisha wananchi. Wacha nikuulize hivi mtazamaji wangu, watu ambao tutaumia ni sisi wa Kenya, wala sio viongozi. The rate at which viongozi wa Mount Kenya leo wamejificha badala ya kujitokeza waweze kuingia kwenye haya maandamano ya wananchi kukataa kitu ambacho kinaitwa Ebola Kenya kinashangaza. Wabunge hawa wameamua kujificha, magavana wameamua kujificha, kitu ambacho kinaashiria kwamba wanapeana ushirikiano wa moja kwa moja kuelekea kwake William Ruto. Let me tell you, taifa kujiandaa kwa minajili ya kukabiliana na ugonjwa huu wa Ebola sio vibaya, lakini sisi wenyewe kama Kenya tuko na uwezo wa kujiandaa. Angalia nchi kama vile Uganda ambayo uchumi wao uko chini kuzidi sisi. Ni William Ruto alituambia juzi kwamba uchumi wa Uganda uko chini, sisi uko juu. Lakini taifa kama Uganda walifunga mipaka yao. Kipindi ambapo walifunga mipaka yao, Ministry of Health ikaanza maandalizi ya iwapo kutalipuka Ebola Uganda, wananchi watibiwe. Lakini Kenya yetu, William Ruto alitegea mpaka Marekani ikampea pesa 1.7 billion, ndiposa akaanza kuunda komiti ya kushughulikia mambo na Ebola. Lakini kando na hayo, akaamua kujenga kituo cha quarantine, yani wale wagonjwa ambao wako na Ebola wanaletwa kutoka Marekani au ukipenda kutoka Kongo, wanaletwa Kenya, wa Marekani wanakuja kutibiwa hapa. Sasa shida ya wananchi ni hii, what about mgonjwa ambaye anahudumiwa katika hichi kituo cha quarantine upande wa Nanyuki Airbase atoroke kutoka hapo aende kutangamana na wananchi kwa ground, what will happen? Na huu ugonjwa unaambukiza kutoka kwa mtu mmoja kuelekea mwingine through air, through contact. Mkisalimiana ugonjwa huo umeenea, ukishika meza ugonjwa huo umeenea. And our president is joking. Maandamano haya ya kukataa Ebola Kenya yasije yakachukuliwa kwamba ni wananchi ambao wanasema one term peke yao ndio walikuwa wanaandamana. Hapana.
We are saying hell no, take that facility to DRC, take it to where it's needed. Hii Nanyuki tumesema we are going to unite old, young, both Gen Z, one term, two term, everybody in Nanyuki. We are going to completely reject this Ebola facility being built not only in Nanyuki but the entire Kenya.
Iwe uko two term, iwe uko one term, Ugonjwa huu ukiingia Kenya, hautajua kwamba wewe ni mtu wa one term ndio ukushambulie peke yako. Hautajua kama wewe ni mtu wa two term ukuheshimu au ukusamee. Ugonjwa ni ugonjwa, ukiingia Kenya unatushambulia sisi sote. Imagine haya mambo yalianza kama nong'ono, ukipenda speculations, kwamba William Ruto amesign deal na Marekani ili waweze kuleta Ebola Kenya. Wananchi walipokataa na kuandaa maandamano, nimeona bloggers wa serikali wakiwa wana spread some fake news and some propagandas kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kusign na Marekani deal kwamba pajengwe quarantine center Kenya when he was the president. Sasa nikajiuliza, Bwana Ezra, haya mambo ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kusaini kitambo, jinsi ambavyo hawa bloggers wa serikali wanavyosema, kwani William Ruto had no powers to cancel that if it was Uhuru? Lakini nikakuja nikapata kwamba huyu Secretary General wa serikali ya Marekani, Marco Rubio, yeye mwenyewe aliweza kusema kwamba Marekani haikutafuta Kenya iende kujenga quarantine center Kenya, bali William Ruto ndiye aliweza kutafuta Marekani. Yaani William Ruto ni mtu ambaye anajipendekeza na William Ruto ni mtu ambaye anaweza kauza Kenya kwa minajili ya pesa. Ni jambo la kushangaza. Wapenzi watazamaji, popote mlipo, ombea taifa letu la Kenya, na popote mlipo tuweze kujiunga kama Wakenya, tukatae upuzi kama huu. Sasa hivi wabunge wengi wamejificha, wamenyamaza, hawataki kuzungumzia hii issue ya corona ama ukipenda Ebola. Wacha nikuulize hivi, iwapo huyo mbunge ambao unasema utarudisha madarakani hajaweza kukataa haya mambo ya Ebola yasiletwe Kenya, huyo mbunge hakuwakilishi bungeni. Huyo mbunge anawakilisha William Ruto. May God bless you. Tupatane kwa kanda ijayo.